Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado pamoja.
Okay?
Kama ambavyo siku ile bwana uliniambia bwana majukumu hayaishagi.
Yeah, sure.
Binadamu bwana tumezongwa na wingi wa majukumu, lakini bado tuko pamoja jamani.
Okay.
Tuko hapa na Mwijaku DC bwana.
DC.
Mwijaku jana uliweza kuwapatia taarifa kuhusiana na huyu jamaa kwamba bwana wamekutana na Pyele Liquid Zanzibar wakila bata.
Okay. Yep. Yep. Wanaenjoy kama kawaida. Wenye pesa unajua, watu wanasema Januari ni ngumu, lakini huwa anasema siku zote kwamba Januari ni ngumu kulingana na mtu na mtu. Sio kila mtu anakuwa analalamika Januari ni ngumu. Sema tu ni kwamba hata wenye pesa wanaamua kupitia kwenye ule mkumbo wa watu wengi. Ah, Januari hii mwanangu hakuna hela. Ili usimuombe pesa kwa sababu sio kila mtu hana pesa.
Hizo akili ni kama zile za shule kipindi tunasoma. Halo mwanangu wapi hiyo? Ah, mwanangu mimi sasa hivi nimelala.
Kumbe anasoma huyo.
Kumbe anasoma wapi mwanangu? Ah, mimi mwanangu sasa hivi nataka nijiachie niende klabu.
Kumbe anapiga msuli. Kwa hiyo ndo hivyo wanapata maisha, japo wengine Januari majukumu yanakuwa ni mengi, atakiwa watoto ende shule ende nini, mara kodi za nyumba, mara nini. Lakini wenzako wanakula bata kama kawaida.
Jamani, sasa kabla ya yote kwa kumbe Mwijaku anapigwa waru eti?
Anakunywa, si kawaida tu, ni kwani tatizo?
Eh?
Ni tatizo?
Ah, kwa anauliza tu kwamba naye anapiga warwa.
Anaweza kuwa anakunywa. Wala ndo nini?
Pombe.
Sasa ndugu yangu naongea kikabila hicho eh?
Manake sisi wazee wa vyombo tunajua nipe warwa.
Okay. Sawa sawa.
E bwana, hebu tuangalie video sasa ambayo Mwijaku bwana ameweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram, na tuje tuangalie ujumbe ambao kaweza kuandika Mwijaku. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, hey, ona mbwembwe za Pyele Liquid. Si alikuwa wapi jamaa?
Inasemekana alikuwa anaumwa, kuna kipindi alikuwa anaumwa si vitu kama hivyo nini. Na nasi kameshakaa sawa, kamerudi mjini tena.
Ah, alikuwa anaumwa.
Alikuwa ni mgonjwa mgonjwa.
Maradhi kwa binadamu bwana.
Kawaida.
Maradhi kwa binadamu ni kawaida. Mwijaku akaja akaandika kwamba Konde anapochukia anayekuchukia, anapochukia anayekuchukia, usiwe mwepesi wa kupuuza tu na kumpatia lawama, hebu jikague kwanza.
Okay?
Konde anapochukia anayekuchukia, usiwe mwepesi wa kupuuza tu na kumtupia lawama, hebu jikague kwanza.
Kwa wanaambiwa Harmonize, Konde Boy, kwamba Konde anapochukia anayekuchukia, usiwe mwepesi wa usifanyaje, usiwe wa kupuuza.
Usiwe mwepesi wa kupuuza na kumpa lawama,
Sawa sawa. Okay?
hebu jikague.
Maana hapo alikuwa anasikiliza ngoma ya kwake Harmonize ambayo alimwimbia Kajala, kwamba hata hao waliokuwa ni ambao wanakushabikia sivyo walikuwa ni maadui zako. Kwa hiyo naona na ameamua kuhusisha ujumbe wa wimbo na akaamua kuandika caption hiyo.
Sasa kwamba tajiri wa wapi anayetafutaga hela kwamba tajiri wa wapi anatafutaga hela? Kwa ninavyojua tajiri anaingiza mkono na kuvuta mpunga hapo, kwamba na kuvuta mpunga hapo hamna tajiri huyo, ni tajiri, ni tajiri chenchi maiti huyo.
Okay. Mshikaji kwamba kuingiza kwenye kile kimkoba na kwanza kutoa anachambua chambua hela tajiri.
Alafu Mwijaku anasema hiyo ni tajiri.
Kwa hiyo kwa tajiri uingize mkono na kutoa pesa.
Okay, kwa hiyo huyu ndio anasema kwamba tajiri wa wapi anatafutaga hela. Kwa ninavyojua tajiri anaingiza mkono anavuta mpunga. Hapo hamna tajiri, huyo ni tajiri chenchi. Huyo hapo mwingia sasa kwamba ila Harmonize anaimba, tuweni wa kweli jamani, muda mwingine.
Ya, mshikaji yuko vizuri kwenye masuala ya kuimba, mshikaji anaimba sana, anajitahidi. Sema tu ni kwamba Harmonize anajua kuimba, sema saa watu wana hawapi time ya kupumzika. Yaani ana nyimbo nyingi, anatoa anatoa anatoa, sasa anataka watu awape time kidogo, anapumzika hata kwa muda fulani, afu kija kuachia watu wanamuelewa zaidi.
Au yasa kwamba hapo nina uhakika kabisa Mwijaku na Pyele ndo hawana hela, wananunuliwa tu. Kama unabisha njoo nipige.
Sasa jamaa, unajua kuna washikaji wa hivyo, kuna watu ambao wana pesa wanakuwa wanataka company, hawana watu wa kwenda nao kupata company. Kwa hiyo kina Mwijaku anachukuliwa, kina Pyele, alafu anaenda kupigishwa maji ya kutosha, wana enjoy maisha kama kawaida.
Oh, huyu hapa mwingine sasa kwamba yule mwenye kikaptula cheusi kaondoka. Kwa sababu kwamba mnatafutaga njaa, kwamba mnatafuta njaa ya kutupoza maboya wasanii wenu kuikimbia konde yote.
Wanatafuta nini?
Kwamba mnatafuta njaa ya kutupoza maboya wasanii wenu kuikimbia konde yote.
Wanatafuta nje. Okay. Sawa sawa. Waje kimbia.
Huyu hapa sasa kwamba cheki jamaa anavyo kwapuliwa hiyo hela na Mwijaku amebaki jicho nyanya, hela za mawazo, hana hela.
Hata mimi nimeona nikajua, nimeona mshikaji amekaa vile anamwangalia Mwijaku kusema, namna gani mbona mzee akabidi arudishe.
Mwijaku naye ikabidi arudishe.
Ameona jamaa amepanic kusema, huyu jamaa vipi tena? Wote ndio pesa iliyobakia hiyo hiyo. Kwa hiyo akasema kwamba namna gani hapa unataka kutembea na hela yangu?
Sasa kwamba wewe huyo jamaa na mawe balaa, sio kitoto, ila kashtuka anavyochomolewa kadi kizembe.
Okay. Kwamba jamaa na pesa, tajiri mahela.
Sasa kwamba nakukubali sana chawa wa Afrika nzima, kwa sababu kwamba pombe za bure kuleni maisha, kwa sababu kwamba ila Pyele dawa ingia saa kwamba ila tuacheni utani kwenye swala la kuimba na kuandika kwa Tanzania, Harmonize hana mpinzani.
Akitulia kijana yule ni moto sana. Asiwe anatoa nyimbo zile kwa vibe, yani unatoa tu nyimbo, yani zile akitulia kabisa Harmonize ni mshikaji ambaye anaandika na anaimba na melody kali sana mshikaji.
Kwa sababu kwamba nilikuwa na maasira yangu nikajikuta nacheka tu baada ya kuona hii video.
Nakubali.
Kwa sababu kwamba mbona kama mwenye pesa hajakupa unavuta kwa nguvu, pia una kelele sana, matajiri hawataki papara ujue.
Wengine wanataka hivyo sasa, machawa, yani mpige kelele za kutosha. Kwa hiyo jamaa huyo naye pia ameshaamua kuwachukua kina Mwijaku kama machawa zake. Yaani Mwijaku yeye kazi yake ndio hiyo tu. Kutembea tembea na matajiri nini, anapewa pesa kila sehemu yani sasa hivi ni mshikaji ambaye nataka kuingia mpaka kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini asima na Baba Levo pia naye anakuambia naye pia ni chawa mama, ndio hivyo, kila mtu anatafuta pa kupumzikia.
Anataka kujichomeka mpaka kwa rais. Anataka kujichomeka mpaka kwa rais. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.